Ya mwaka wa kifedha 2023/2024. Majaji hao ni Jaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi. Kesi hii inajiri baada ya mahakama ya rufaa kuidhinisha ukusanyaji ushuru mpya. Aidha, kesi nyingine 14 zilizowasilishwa kupinga sheria ya fedha zitasikizwa tarehe 13 na 14 mwezi wa Septemba. Ian Keitani anatuarifu zaidi.
Kesi dhidi ya utekelezaji wa sheria ya fedha iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah, chama cha mawakili nchini LSK na mashirika yasiyo ya kiserikali imesikizwa hii leo na majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi baada ya kuteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome.
First of all, the Court of Appeal in its decision observed that the High Court can actually give orders suspending specific provisions of the Act. That was given by the Court of Appeal. And so, my Lord, in the circumstances, if you were to proceed and give an order, you would not be going against the decision.
Aidha, Jaji David Majanja alisusia kutoa agizo lolote la muda kuhusiana na kutekelezwa kwa sheria hiyo, majaji hao wakitaka kesi zote kuhusiana na sheria hiyo kujumuishwa na kusikizwa mwezi ujao.
Once the Court of Appeal lifted the suspension, it meant that the Finance Act would be implemented. Although the court stated that the court could consider suspending specific provisions of the Act whose implementation would have an irreversible effect and where parties cannot be refunded, we are not persuaded that we should exercise this jurisdiction at this stage in view of the fact that those issues were all before the court when it made the decision. Any petitioner in any of the respective petitions who wishes to amend their petitions may do so, to file and serve their respective petitions by 10th of August 2023.